Na wanawake kutoka Lodokilani, Kajiado Magharibi wamepokea mbuzi zaidi ya 100 wa maziwa kutoka kwa shirika la Action Aid ili kuwawezesha kujikimu kimaisha. Wanawake hao ambao sasa wamejipata katika hali ngumu walipata hasara kubwa baada ya mifugo yao kuangamia wakati wa kiangazi mwaka uliopita.
Jamii ya Maa kaunti ya Kajiado hutegemea mifugo kujikimu kimaisha. Ila sasa imejipata kwenye njia panda baada ya mifugo waliokuwa nao kuangamia kwenye kiangazi mwaka uliopita. Huku taifa likikabiliana na janga la mafuriko, wafugaji hao wamejipata katika hali ngumu, kwani hawana namna ya kujikimu kimaisha. Lakini sasa wanawake wa kikundi cha Lodokilani wamepata matumaini baada ya kupewa msaada wa mbuzi wa maziwa ili kujiinua kiuchumi.
Kulikuwa na kiangazi mbaya sana ambaye ilifagia kabisa ng'ombe, mbuzi na watu walibaki kabisa wakiwa maskini.
In doing this, we are also looking at breaking the barriers. In Kajiado County, we know that women are not supposed to own any livestock. But we are saying that time has changed. It is high time that the women contribute to the overall development of the community and at the family level.
Dhumuni ya kuwapatia wamama mbuzi ni kwa sababu na mambo na climate change. Climate change imeweza kutubadilisha na tutafute, ikatufanya tuweze kutafuta namna ya kuishi kwa sababu ya maisha vile imebadilika.
So hii restocking itakuja kuwasaidia kwa sababu hule hakuwa na mbuzi sasa amepata, na uzuri ya mbuzi inazaa kwa haraka, nafikiri mara mbili kwa mwaka. So tunatarajia hii ikifika mwezi wa 10 itakuwa imepata watoto, na ikifika mwezi ya pili tena next year ama mwezi ya tatu itakuwa na watoto wengine. So itasaidia mama kukua na kiti yake ya kujikimu kimaisha.
Naweza nikapata maziwa ndio nimpatie ule mtoto mdogo niko nayo. Sasa tulali njaa kwa sababu kama singekuwa nayo saa zingine nalala tu hivyo.
Tunashukuru sana watu kama hawa ama washikadau wetu ambao wanatusupport katika kuwezesha akina mama.
Mbuzi hao wa maziwa wanaweza kustahimili makali ya ukame na kuwafaidi kina mama hao kwa maziwa yanayoweza kutumiwa nyumbani na kuuzwa. Mbuzi hao pia wamekisiwa kuwa watarejesha fahari ya jamii hiyo.
Kulikuwa na kiangazi ilimaliza mifugo zote, tukakuwa hatuna kitu, na sasa kwa sababu ametupatia mbuzi itakuwa faida sana kwa jamii yetu, kwa sababu tutakamua na tutapata maziwa kidogo ya kupatia watoto kama wamama.
Juhudi hizo zinalenga kuwapunguzia mzigo wa kulea familia zao na kuhakikishia watoto lishe bora. Wakazi wa eneo hili la Kajiado Magharibi wameweza kupokezwa mbuzi kama njia moja ya kurudisha hali kawaida baada ya wao kuathiriwa na ukame kwa miaka 4 zilizopita. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, Elang'ata Towers, Kajiado Magharibi.